The playlist.
Na Rich Mavoko anakuja kumalizia ngoma ya mwisho, lakini Rich, issue ya Lulu Diva ni kweli stories ziko nyingi sana kitaa, ya?
Yeah. Yeah.
Ukaribu wenu ukoje? Yani like mmekuwa karibu sana, ni mziki tu, ni ushikaji tu, inaenda mpaka kwenye mapenzi. Maana zinaanzaga project.
I mean, she's my friend.
She's your friend.
Yeah.
Wa moto sana.
Hakuna bwana.
Ukiwa na Lulu Diva unajisikiaje yani?
Rafiki yangu tu. Interview yote imemalizika. Oh mie. Rafiki tu hivyo tumemaliza nini? Fresh mshikaji nini tunakupiga.
Anakudrive nini, anakuleta kwenye the playlist interview nini?
Nafikiri gari yangu imeharibika tu. Amenileta mwenyewe.
Na the only person, maana pale WCB kuna magari mengi sana pale. Rayvanny ana gari, Hamo ana gari.
Hey, kuna mipango yake, Hamo hayupo, si unajua Hamo yuko Niger.
Hamo yes. Haya. Wapo washaji wengi sana pale. Ricardo, Makame,
Ricardo yuko kwenye mipango mingine, kuna msanii anashoot.
Darlene, ila ni Lulu Diva
Kuna msanii anashoot.
tunatakiwa kulete.
Kuna msanii leo anashoot WCB, serious.
Lakini ukiachana na hivyo pia WCB kuna kuwaga na ile van kama van hivi ya ofisi ile.
Yeah, imeenda kwa sababu wasanii wanashoot, yeah, wanashoot, yeah.
Imeenda wasanii ndio wanashoot, imeenda ile. Imeenda na wasanii na kamera.
Oh, mi bwana.
Hatari sana. Lazima usishie na maji.
Sawa ba.
Hatari sana.
Nafikiri ni rafiki yangu tu. Yaani hiyo ndo story ambayo ipo hapo. Ni marafiki tu.
Urafiki umeanzaje hivyo ghafla hivyo mpaka saa 8 za usiku mnashinda studio nini?
Jamani, mbona niko na nani jamani, ni muda jamani, ni muda.
Saa 8 za usiku. Sasa hivi umekolea.
Hapana. Tena mimi sijaonana naye muda sasa. Huwezi amini leo sijaonana naye muda sana sana sana, nimekuja kuonana naye hivi karibuni. Sababu naye alikuwa yuko busy. Alikuwa na show ya kabisa.
Okay. Mna chat mara ngapi kwa siku, kwa wiki nini? It's all the time, yeah?
Tunaweza tusichat kabisa.
Haiwezekani. Hiyo hapo sijaamini hiyo. Hiyo sijaamini hiyo. Sema kuna faili moja hivi lile la kuna kishada, kuna sehemu mlikuwa mnakula bata na washikaji na nini, and huyo ndo mtu pekee ambaye akiwepo una enjoy zaidi. Ndo story ambayo nimepata hiyo.
Da.
Mnaenda kwenye mabata nini na Lulu akiwepo around ndo like Mnyamwezi unasema hili ndo bata sasa.
Sasa hapo wewe unajua watu wanaongea vitu vingi bwana. Mimi siwezi kuongea.
Sasa ndo wewe unabidi utuchane. Kama it's official, kama it's official poa.
Sasa nishakuchana mimi ni rafiki yangu tu. Na rafiki yangu tu bwana. Hamna kitu kama hicho.
Sema dakika ya mwisho utakuja tu utasema
Haya bwana.
shetani alikupitia.
Oh, mnamchokoza Diamond.
Anyways, Mavoko, ngoma ya mwisho ni ngoma gani na kwa nini, na kama una kitu chochote kile ambacho unataka kushare na fans?
Oh, sibini share nao fans kitu kizuri.
Yeah.
Kitu kizuri kwa fans wa Bongo Flava wote, mimi sisemagi wa kwangu, wa wasanii wote. Nashukuru sana kwa support yao. Sikuwahi kufanya hivyo, kufikisha 1 million kwa wiki moja.
Yeah.
Sikuwahi kufikisha. Kikubwa nimejisikia faraja sana, support yao ni kubwa na sitowaangusha. Na kumbuka post yangu niliposti mazuri mengi yaja. Kikubwa ni support yao tu. Mimi naomba support yao sana sana, kwa sio kwangu, kwa msanii yote ambaye anafanya vizuri. Yeah. Na nyimbo ya mwisho ni Hallelujah ya mzee wa kupitiwa na shetani. Man nigga Platinum.
Kama utavopitiwa kwa Lulu Diva.
Hapana, hapana, Platinum. Shirikisha Morgan Heritage.
Yeah.
Yeah, inaitwa Hallelujah.
Oh yeah.
Enjoy.
Ulitokea pia kwenye hii video humu ndani.
Yeah.
Yeah. Ilikuwaje experience nini, mazingira na nini?
Kwanza mimi niling'ang'ania nitokee. Picha linaanza, si tuling'ang'ania tutokee kwenye video yake kwa sababu ilikuwa kuna watu walikuja wengi.
Lazima tuvimbe.
Kama unaona video hii ni video ya Diamond na watu wengi sana. Kiukweli. Ilikuwa na arrangement kubwa, watu walikuwa wengi, unajua zile. Lakini tukaambia ndugu yetu, tumekuja Ulaya wote. Sawa eh? Hiyo kamera ya jamaa na hizo light na sisi tupige kidogo. Yeah, tuling'ang'ania, tukatokea.
Mkang'ang'ania.
Yeah.
And talking about kung'ang'ania, ni wakati mnafanya video ya Zilipendwa, ulikuwa unang'ang'ania mavazi mpaka ikatokea kama ubishani wewe na Harmonize.
Alichukua mavazi yangu mtoto yule.
Hapo iti time fulani kama uko. Sasa ile ilikuwa ni kwa ajili yako.
Yeah, sisi bwana tunagombanaga sana. Asikwambie mtu, na kwenye watu wengi bwana kila mtu ana tabia yake. Kugombana ni sehemu yetu ya maisha na sio kugusana kwenye miili. Kupishana kauli tu ni sehemu yetu ya maisha kwa sababu mwisho wa siku kila mtu ana tabia zake. Hiyo tunajuana, tunajua kabisa huyu hapa huyu hapendi matani. Na huyu hapa nikimtania hichi lazima akasirike. Hichi huyu yuko hivi au huyu hapendi hivi. Kwa hiyo tunajuana kwa sababu tunaishi sana muda mrefu. Vile vitu vya kawaida kwetu.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Na kweli pia wewe ulikuwa ni mtata sana wakati mnafanya show ya Harmonize, aliniambia ulikuwa mkorofi sana kuimalizia ngoma.
Mimi na Amo bwana tuna story mobu, hatujawahi kugombana ila tuna story mobu, yeye atataka hivi, mimi nitataka hivi.
Mnagombana kila siku.
Ni kwenye harakati za kufanya kitu kizuri. Yeye alikuwa anataka hivi, mimi nataka hivi. Na Amo anasema Rich msumbufu. Sio Amo na actual wasanii wengi.
Yeah.
Leo TID hapa natakiwa nifanye photoshoot hapa ninavyoongea. Ananiambia mimi msumbufu.
Na TID.
Yeah, na ngoma naye natakiwa itoke hivi karibuni. Kwa hiyo mimi sio msumbufu kwenye harakati za kutaka kitu kizuri.
Au sasa hivi upo WCB, wakati mwanzo ulikuwa unafanya collab na washikaji wengi sana Mavoko. Hold up.
Hata wana wa zamani.
Hold up, hold up, hold up. Ulikuwa unafanya collab na washikaji nini kwa sababu ulikuwa wewe wewe. Sasa hivi pia collab kama unazikataa na zingine zinaweza zikafika management zikatoswa, ndio maana usumbufu unakuwepo.
Niko mwenyewe. Hapana. Mi nafikiri na collab nyingi na watu wasanii wa Bongo hapa. Tena kwenye nyimbo zangu, sio nyimbo za mtu. Mi kama Chemical, wewe unaamini mimi namuita Chemical namlazimisha. Umeelewa? Namuomba kwa sababu naheshimu talent yake. Chemical na talent. Labda nimetaka kufanya ngoma na Jimo, na heshimu legend lakini pia talent. Nataka kufanya ngoma na nani? Fid Q legend, nampenda kin talent. Kwa hiyo mimi nikiona mtu ana talent hata iwe vipi, mimi namuita nafanya naye.
Oh yeah.
Nikiwa msumbufu mimi akiniita yeye, ujue kuna kitu kizuri kinakuja.
Okay.
Yeah. Mimi ni msumbufu na najulikana.
So kwa TID ni ngoma yake amekushirikisha.
Yeah, amenishirikisha mimi.
Okay, sawa. Sasa kwa Hamo mnasema mna mastori mob sana na nini na wote nyinyi ni family moja.
Tuna mangoma, yani tuna mangoma mengi na hapa yenyewe natakiwa tushoot. Yeye anataka hii, mimi nataka hii. Kwa hiyo mimi na hamu yani watu tuzoee tu.
Huwa mnapishana sana na nini eh? Na mpaka nguo pia anakuja na kuchukulia kwenye nani, kwenye location.
Yani kila mtu anataka kitu chake. Basi tu tunajua tena na sisi.
Mnavimbiana sometimes.
Hamna kwenye harakati za kutafuta kitu kizuri.
Nasikia watoto wa Mondi unavimbiana.
Hamna mtu ambaye anaweza kumvimbia. Pale kwanza hamna star zaidi ya star mwenzake.
Tuna sana.
Ofisini sisi tukifika hiyo ndo ndani yetu ya kwanza. Ustar wako uvue pale getini. Njoo hapa tuishi kama watoto wa mtaani. Tukanana, tutakuwa hivi, tutagombana, tutafanya nini? Hakuna pale, hakuna Rich Mavoko pale, kuna Richard, kuna Nasibu, kuna Rajabu, kuna Rayvanny, kuna Abduli ndo Lavalava, kuna Maromboso. Hakunaga pale superstar.
Oh yeah?
Hata Nasibu sio superstar ofisini. Nagombana naye kabisa, nakwambia bro. Sisi tuko hivyo.
I like that. Na
By the way tu mimi nitoe hongera kwa hii show kiukweli. Safi sana. Mimi nawapa sana hongera. Kwa tulipotokea siku moja mpaka kupewa muda wote wa wiki nzima, tunaona kabisa kuna sehemu tunaelekea.
Oh yeah.
Kabisa kabisa.
I like that.
Mimi sijawahi kusema ukweli kuhusu hichi kitu. Lakini nilivyoona unapiga week hadi week, watu wameona the way una watu wengi kabisa.
Oh yeah. Ya kibabe sana hiyo. Pia shout out kwa Rich Mavoko kudondoka pia ya.
Sana sana.
Boys and girls, ladies and gentlemen, we signing out na Hallelujah Diamond Platnumz ambayo ndo ngoma ya mwisho Rich Mavoko ameibonyeza. So kesho tena same time, same place, right here, show like Kibabe the playlist. Enjoy jioni njema.
The playlist.